Hii siwezi kupata chochote chakula. Mimi naondoka na huyu nyanya yenu, tuende tu tembee tembee, ni Mariakani, ni Mazera, hata Likoni pia tunaingia pale kwenye ile nani hii feri, tukapiga hapo ndani, alafu tukavuka upande wa pili. Ikipiga saa 10 tunavuka tena, tunaja nyumbani, hatujalala huko. Ndio jioni napata chakula kwa hii hiyo sauti hiyo ya Kenya. Mimi nimeendelea sasa. Ilipokuwa tunaambiwa tuendelee na kupiga kwa kutegwa kwa kwenye rekodi, ndio mimi nikawa ninashikwa na huu ugonjwa wa ukambi. Ona, ikaendelea ikaendelea, halafu ukaja poa. Ilipopoa halafu ukaja shikwa na vijipu ndani, hata yanapoa haya macho ndio gakawa hivi. Kwa hivyo mimi hiyo laini hiyo mlioniuliza ni kweli, lakini pale nilipoanzisha na kupata kupaelewa kwenye na nzuri, kuelewa ni mwaka fulani ndio sijui. Ifika kwa sababu tulikuwa tunapiga halafu tunaja chukuliwa, ndio waenda kutegwa kule na wale ambao ni ndugu sote. Napiga nyimbo ni mimi. Sikupata chochote kwa hakika, sikupata chochote kabisa. Na hata hivi ziko karatasi zilizoandikiwa na nikapawa, kaambiwa nitakujapata kitu, lakini hata hivi bado.
Kulikuwa na yale magonjwa ya ukambi hapo zamani, lakini kulingana na ni kitambo, ilikuwa yale madawa yalikuwa bado hayajapatikana sana. Sasa kukawa na ile madawa ya kienyeji. Huyo mamake akaambiwa kwamba amtie tumbaku, maji ya tumbaku, ili ule ukambi huo utapotea. Lakini baada ya kumtia ile maji ya tumbaku, yeye alisahau akaweka ile tumbaku ya unga, ndio ikamharibu macho. Lakini hata hivyo pia ilikuwa haijaharibika sana, ilikuwa inaangalia tu hivi, lakini alikuwa anaona, lakini si sana. Sasa hapo akaendelea, baadaye ndio akaja anza kushikwa na majipu ya hayo macho. Likaanza moja likashikwa na jipu, likaendelea likaisha kabisa, hilo lingine nayo likafuatia. Ndio sasa akawa ni complete haoni. Lakini kulingana na weledi wake kutoka ni zamani, yeye huwa shughuli zake anafanya. Akitaka kwenda mahali, hata kuna sehemu zingine yeye huwa anazijua, mimi sijui. Hata kuna wakati moja tulikuwa tumetoka mji wetu wa pili kule, tukija hivi kuna mto hapo, kulikuwa kuna maji yanapita, lakini huyu mzee alinionyesha mahali pa kuvukia na tukavuka tukaja, mimi ambaye naona. Kwa hivyo yeye yuko hivyo, lakini pia anajisaidia, na kama kuna pia msanii ambaye anataka kumsaidia anamsaidia, lakini anajisaidia, lakini sana sana kulingana na hali yake. Pia ingekuwa ni uzuri awe atapata usaidizi.
Za hiki kivoti.
Kivoti alianza alipokuwa ni mvulana. Alikuwa na ndugu yake mkubwa ambaye alimuonyesha onyesha ndugu yake, yani mtoto wa babake mkubwa, kutoka babake huyo kuja babake. Ndio huyo alikuwa ni Alikuwa aitwa Zombolewa.
Zombolewa.
Yeye ndiye alikuwa akipiga kivoti, ndiye alimuonyesha huyu, na yeye akashika mpaka aliendelea mpaka akawa huyo akawa haingii hapo. Na kusema kweli, tukiangalia hivi hao wanaopiga vivoti hakuna anayeingia hapo. Mpigaji wa kivoti ndio chumo lake Sasa hivi wake hana kazi nyingine, kazi zikiwa zimepotea, yeye hutokea tokea kwenye hizo sehemu za town town kidogo, akapiga piga, akipiga pale watu wanashangaa, wanaona huyu mzee ni hodari, wanapata chochote pale, wanambwagia bwagia, ndio naye anapata riziki.